Uganga bulina milimo na miteremko. Uganga bulina milimo na miteremko.
Mganga una matatizo gani wewe? Eh? Badala ya kusaidia watu wenye matatizo, unasaidia wezi kweli? Eh? Una matatizo gani wewe mganga wewe? Eh? Wewe akili yako iko sawa kweli? Unasaidia wezi, unasaidia masambo. Wewe masale wenu wewe. Wewe mganga. Jiangalie, nakwambia kwanza mimi hamniwezi. Hamniwezi mimi hata mfanyeje. Mimi ni ng'omba. Baba, hey, mimi ni ng'omba wa Kisukuma. Huwezi ukanifanya show. Mimi ni hatari wewe. Hey, ogopa. Hey, baba, hey, mimi hamniwezi kwa bunduki, hamniwezi kwa ngumi sawa. Hata uje na panga hamniwezi. Baba, mimi hata kwa ngumi huniwezi. Mimi shafika hadi makumfu. Baba, hey, jichanganye. Hey, baba, hey, mimi hamniwezi kichochote. Mimi mpaka China nishapita, wewe utanifanyaje wewe? Utanifanyaje? Eh? Huwezi kichochote. Kidawa huniwezi, kwa ngumi huniwezi, kivyovyote. Jichanganye. Hey, baba, hey, umevurukwa nini?
Jana tafuta vita wewe, nitakuja nikuonyeshe, takubadilisha uwe bata. Nikishindwa utakuwa chura. Mimi ndo mganga. Nasema wewe umejichanganya. Mimi kazi yangu ni kutibu watu. Unaponiambia hivyo umekasirisha mizimu yangu.
Huwezi kunibadilisha kuwa chura mimi wigwa. Ototo lako nikaisha kwa vitongona na wigwa. Ototo la sawa. Eti unibadilishe kuwa chura. Hey, jichanganye, huwezi. Baba, nataka nimfuate na huyo kenge mwenzio. Nataka nimfuate na huyo kenge mwenzio nikamuonyeshe. Baba, hey.
Uganga bulina milima na miteremko. Uganga.
Mkuu. GAMBOSHI.
Shukrani.
Mkuu, nimekuja kama ulivyonielekeza.
Sikiliza Janet, haupaswi hata kuingia kilingeni kwangu kwa yote uliyotenda. Umeelewa vizuri?
Lakini kwa nini mkuu?
Ukiwa tayari, mizimu inataka kafara ya kakako Devi. Tofauti na hilo, ndani ya dakika 15 ulete ng'ombe watano tuwachinje, mizimu iweze kuenjoy. Tofauti na hilo, sina msaada kwako tena.
Mkuu, tafadhali naomba nibadilishie masharti. Hayo masharti ni magumu.
Sikiliza ulichokifanya na umeshindwa kutekeleza na kufuata masharti yangu na kurudisha kijijini kwenu ulikoyafanya uliokuwa na kurupuka.
Mkuu.
Hivi nyinyi mnafikiria kwamba kila kitu ni cha kufanya fanya tu? Ninachotaka lazima uwe kichaa kama sio mwenda wazimu.
Ah, rafiki yangu salama.
Ndio.
Ndio, niambie.
Mimi kwanza nashukuru bora tumeonana.
Okay.
Yaani nashukuru sana. Sababu kuna kipindi jaribu kukutafuta hata kwenye mawasiliano ya simu, naambia simu haipatikani. Na kuna vitu nilikuwa natamani tuzungumze. Unaona?
Vitu gani hivyo?
Mimi kuna vitu nyumbani pale vilikuwa vinanichanganya sana. Mpaka ikafikia hatua nikaona hili jambo nisikae nalo. Bora niende kwa huyu nanili huyu wanamuita Kulwa.
Ah, Kulwa. Ndio.
Ikabidi niende kwa Kulwa naye nikazungumza.
Yaani issue kubwa ni nini?
Issue kubwa bwana, kuna mambo ya ajabu yalikuwa yanatokea. Yaani nyumbani muda mwingine tukiwa tunakula tunaona tu chakula ghafla hamna. Na ukiangalia bado ndio tupo kwenye, unajua kuna muda ndio mnaanza kula tonge mbili tatu chakula hamna. Kurudi mtaani vitu vinavyojadiliwa mara ukipita huku Janeti, Janeti. Sasa nikaona labda nimtafute rafiki yangu pengine kuna vitu ataniambia.
Yaani Meshack, nisikilize. Unajua Mimi kuna muda nashindwa hata kuongelea masuala ya Janet. Unajua Dave alishanifanya zaidi ya mara mbili. Mara ya kwanza nikaongea naye tukiwa kwao. Mara ya pili akanifuata nyumbani kwangu kuhusu swala la Janet, rafiki yangu. Hapana, mimi nawahi kwenye kahawa na usiniambie kuhusu Janet. Usiongelee Janet baba. Haya maisha babu, mimi na familia. Ah, wewe Janet kesho.
Sasa Muksini ndugu yangu.
Wewe Janet kesho babu. Janet kesho babu.
Janeti, mimi kaka, mimi Devi.
Kakangu akinehe.
Mimi Devi. Naomba Janeti, mimi kaka yako, mimi Devi. Nimekutafuta twende nyumbani Janeti.
Kakangu akinehe lolo.
Tafadhali Janeti usifanye hivi bwana.
Alakutula Devi. Kaka yangu akinehele lolo. Nalakutula Devi. Veve, veve.
Janeti, usiondoke. Naomba usiondoke. Janeti. Jamani eh. Janeti.
Nacheka. Nacheka mwaname.
Linda kasi Janeti na wewe nango.
Bebe. Devi. Devi. Maya. Maya. Sengi.
Tulia tena jamani. Tulia Janeti, tulia. Naomba tulie basi. Kali chini chini. Janeti, nakutandika. Nakupiga. Oho.
Ujinga wako sasa.
Nani huyu? Nikiamka hapa. Usipokingwa na mizimu. Usipokingwa na mizimu.
Hebu tulia bwana, mzimu wapi? Tulia bwana. Shika miguu. Shika miguu. Shika miguu. Bebe baba.
Hamniwezi.
Tulia wewe.
Hamniwezi.
Jamaa. Hujafuna mguu kumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni siku nyingine njema ambayo imempendeza Bwana sisi kuwepo mahali hapa katika siku hii ya ibada ya Jumatano. Ni ibada ya mafundisho. Sisi ambao tumepata neema ya kuwepo mahali hapa ni kwa neema yake Mungu tumekuwepo mahali hapa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi Mungu wetu ni mwema sana, ambaye ameachilia kibali cha sisi kuwepo mahali hapa siku ya leo, siku takatifu, katika ibada hii ya Jumatano, ibada ya mafundisho. Nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe ambaye umefika mahali hapa. Nataka nikuambie kwamba haukuwa hapa kwa bahati mbaya, bali ni kwa kusudi la Mungu. Haleluya. Basi Mungu wetu ni mwema mno, tuna kila sababu ya kumshukuru. Na siku ya leo ya Jumatano tutajifunza somo linasema kumtegemea Mungu. Haleluya. Katika kitabu hiki cha Yeremia sura ya 17 na mstari wa 5 anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kwa hiyo wale watu ambao wanaishi kwa kuwategemea wanadamu wamelaaniwa, kwa sababu mwanadamu siku moja atakufa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tumeona uko umuhimu wa kumtegemea Mungu katika maisha yetu.
Weka hapo, weka chini. Baba mchungaji, baba. Saidie baba.
Mshikilieni vizuri, mkamateni.
Tulia dada.
Niache!
Janet tulia.
Niache!
Tulia dada Janet.
Niache!
Niko hapa.
Niache!
Kakako niko hapa.
Yes. Oh. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalibariki jina lako Mungu mfalme wa amani. Tazame binti huyu Janeti, tazama wakati ambao anaupitia kwa jina la Yesu aliye hai, wewe chini ya adui ambaye unamtesa huyu binti, toka, toka kwa jina la Yesu. Una mamlaka wewe, ni jini, roho uvamizi, uchawi wa kutumwa toka kwa bibi, babu, kila mamlaka ya giza, hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Toka, mwachie, toka sahi, una mamlaka haya, anza kuachia, anza kutoka, achia moto sasa, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe mizimu kutoka baharini, kutoka milimani, kutoka makaburini, hauna mamlaka. Ninakuondoa sahi kwa nguvu ya mamlaka. Waachilie mara moja, ni saa ya kuondoka. Haya, ondoka, haya, ondoka, mwachie, mwachilie, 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 rejea ulikotoka kwa nguvu ya mamlaka. Ondoka kwa jina la Yesu. Toka sahi, toka sahi, hautastahimili moto, hautastahimili moto, hautastahimili moto. Piga kelele wage, piga kelele wage, piga kelele wage sahi. Toka kwa jina la Yesu, ondoka mara moja. Wewe maina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakukomboa kutoka katika madhabahu ya giza, huko walikokuweka kwenye milima, kwenye makaburi, nimekurejesha hata sasa kwa nguvu ya mamlaka. Ondoka wewe jini mwenye kumtesa, una mamlaka. Piga kelele wake sahi, piga kelele wake sahi, piga kelele, unaondoka. Piga kelele, ondoka kwa Mwana Mungu aliye hai, funguka hata sasa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kufungue sasa, Bwana kufungue sasa, mwachilie kwa jina la Yesu. Funguka saa hii kwa nguvu ya mamlaka. Ni saa ya urejesho, ni saa ya uponyaji la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, na kufungua saa hii kwa nguvu ya mamlaka, uwe mzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu, la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kila vifungo, kila uadui, kila madhabahu imevunjika saa hii kwa nguvu ya mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu ikutakase saa hii, damu ya Yesu iachie ukombozi, damu ya Yesu ikufungue katika madhabahu za giza, kila mahali walipokuweka katika makaburi, ninakurejesha saa hii kwa nguvu ya mamlaka. Ni saa ya urejesho, ni saa ya ukombozi. Rejea kwa jina la Yesu, maana imeandikwa la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. I command in Jesus name, ninakufungua saa hii, uwe mzima kwa nguvu ya mamlaka, ivunjike hiyo madhabahu. Saa hii ni saa ya urejesho. Ninamtaka Janeti yule aliyezaliwa na mama yake. Simtaki Janeti wa mapepo na majini, simtaki Janeti wa madhabahu ya kichawi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninamtaka Janeti yule aliyezaliwa na mama yake. Ninamtaka Janeti yule aliyezaliwa. Yesu, rejea tangu sasa, funguka kwa nguvu ya mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo. Oh Jesus. Oh, thank you Jesus. Asante Yesu, maana Bwana hata sasa umefanya, Mungu wa rehema. Ninakushukuru Mungu mfalme wa amani. Asante Jehova Shama. Asante Mungu mwenye nguvu. Nani kama wewe Bwana? Yes, Jesus. We receive your glory, Jesus. Pokea sifa na utukufu Jehova, maana unastahili Bwana. Oh, nikulipe nini Mungu wa rehema? Yes. Thank you, Jesus. Oh, asante Bwana. Yes. Hata sasa umetusaidia Bwana. Oh. Asante Bwana, maana hata sasa umefanya. We receive your glory, Jesus. Tunakubariki Bwana. Oh, pokea sifa na utukufu Mungu wa rehema. Oh, nani kama wewe Bwana? Oh, thank you Jesus. Oh, nani kama wewe Bwana? Oh, ndiye mwamba ni salama, mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Yes. Oh, thank you Jesus. Asante Mungu wa rehema. Bwana ninakushukuru, maana ni wewe mwenye kusamehe. Hata ukasema katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 na mstari ule wa 12, Bwana ukasema, hata sasa Mungu umetusaidia. Ninakuita sasa juu ya mtoto wangu, ninamleta Janeti mikononi mwako ili Bwana ukamsamehe, maana ni wewe peke yako mwenye kusamehe. Janeti, ninakuongoza sala ya toba, ukarudie maneno haya, sema: Ee Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimeyatambua makosa yangu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka.
Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, natambua makosa yangu, naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka, nisizozikumbuka.
Bwana unisaidie, Bwana unikomboe, unitakase kwa damu yako.
Bwana unisaidie, Bwana unikomboe, unitakase kwa damu yako.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Futa jina langu Andika jina langu katika kitabu cha hata sasa.
Hata sasa Bwana unisaidie.
Bwana unisaidie.
Nimekufuata wewe Yesu.
Nakufuata wewe Yesu.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Nimkataa shetani na kazi zake zote.
Ninakataa kila madhabahu za kichawi kutoka kwenye familia.
Nimekataa kila madhabahu za kichawi kutoka kwenye familia.
Hata sasa Bwana unikomboe.
Bwana unikomboe.
Yesu, basi nami nitakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamleta binti Janeti mikononi mwako Bwana, maana ni wewe ulisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, nina imani hata sasa umempumzisha binti yako Janeti. Nina imani Bwana umemtakasa kwa damu yako, maana imeandikwa, kwa kupigwa kwako Yesu hata sisi tumepona. Ninakushukuru Bwana, maana hata sasa umemsaidia. Ninakushukuru Bwana, maana hata sasa umemsaidia Yesu. Ninamkabidhi mikononi mwako Bwana, ukamulinde, ukamtunze, ukamfunike kwa mbawa zako. E Mungu mwenye nguvu, ni kwamba ninakuamini Jehova Shama, ninakuamini El Shaddai. Hata sasa Bwana, katika jamii wakampokea vizuri, katika familia wakampokea vizuri, ukamtengeneza upya Bwana, maana umesema katika Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Nina imani Bwana umemtengeneza upya. Ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pokea sifa na utukufu Bwana. Thank you Jesus. Yes. Asante Baba.
Kumbatianeni.
Devi. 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 Nisamehe mdogo wangu. Nisamehe Devi.
Nimekusamehe dada, nimekusamehe, nimekusamehe. Nimekusamehe mimi. Nimesamehe yote yaliyopita. Nisamehe nawe kama nilikosea Janet, samahani.
Devi, nisamehe. Nisamehe kaka yangu.
Nishakusamehe. Nimekusamehe dada.